Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Viongozi wetu wa dini mliopo hapa mkiongozwa na shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan, viongozi wengine wa serikali mliopo, natambua uwepo wa katibu tawala wa mkoa, ndugu zangu Waislamu wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii ya leo kuweza kukutana hapa kwenye shughuli hii mahususi kabisa. Lakini nitumie pia fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa dini wakiongozwa na Sheikh Hassan kwa kunikaribisha na kunifanya mimi kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli yetu hii. Kwa kweli nathamini sana na ni jambo kubwa sana. Nashukuru sana na ninafarijika. Tulifanya hivi mwaka jana, namshukuru Mwenyezi Mungu, na mwaka huu tumefanya tena. Na Mwenyezi Mungu aendelee kutuwezesha tuweze kuendelea kufanya kila mwaka inshallah. Leo hii tumeweza kujifunza umuhimu mkubwa sana wa kuendelea kuabudu, lakini kuendelea kuijenga dini yetu ya Kiislamu. Tumesikia hotuba kutoka kwa viongozi mbalimbali, lakini kikubwa ni kuendelea kuwafunza na vijana wetu ili dini hii ya Kiislamu iendelee kuwepo kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Tumewasikia vijana wetu hapa wamesoma kwa ufasaha mkubwa sana, wamesoma kwa ufasaha mkubwa sana. Tafsiri yake wanaendelea kujifunza, wanaendelea kufundishwa na walimu wetu wanatufunza. Kwa hiyo dini hii tunaendelea kuikuza. Mwenyezi Mungu atujalie ili dini yetu iendelee kukua. Lakini kipekee kabisa naomba nitumie hadhara hii kusema maneno machache yafuatayo. Sisi kama Watanzania, na hasa tukizingatia dini yetu ya Kiislamu ni dini inayozingatia utulivu, amani, umoja. Sisi kama Watanzania tuna wajibu wa msingi wa kuendelea kutunza na kulinda amani ya nchi yetu. Na ninaomba nitumie hadhara hii kuendelea kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu kwamba sisi tuwe watetezi wa kusimamia amani katika nchi yetu. Na ninasema hivyo kwa sababu ya mambo mengi, lakini mojawapo likiwa ni lile ambalo liko mbele yetu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunatarajia tutakuwa na uchaguzi mkuu tarehe 29 Oktoba mwaka huu. Uchaguzi mkuu wa kuchagua rais, kuchagua wabunge, kuchagua madiwani. Naomba nitumie hadhara hii kuendelea kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu kwamba katika michakato hiyo tuendelee kutunza amani ya nchi yetu. Michakato kama ya uchaguzi isiwe chanzo cha kuondoa amani na utulivu na kutugawa sisi kama Waislamu, lakini kutugawa sisi kama Watanzania. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu na naomba niwahusie ninyi ndugu zangu Waislamu, ili kwa pamoja tuweze kuhakikisha kwamba mchakato huu unaenda salama. Lakini kwa muktadha huo huo, sisi watu wa Kigoma mjini ni wanufaika wakubwa sana wa mambo makubwa ya maendeleo ambayo yamefanyika katika kipindi cha awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi watu wa Kigoma mjini ni mashuhuda kabisa. Tukipita kwenye mitaa yetu tunaona miradi ya maendeleo inaendelea kutekelezwa. Tunaona barabara za lami zinajengwa kwenye mitaa yetu, zinawekwa taa juu, tunaona vinajengwa vituo vya afya, tunaona shule za msingi zinajengwa, tunasikia miradi mikubwa inatekelezwa, tunasikia hapa itakuja reli ya kisasa kama ile ambayo inajengwa kutoka Dar es Salaam, kwa hiyo itajengwa kutoka Tabora itakuja mpaka Kigoma, lakini kutakuwa na kipande na mkataba tayari umeshatiwa sahihi wa kujenga kipande cha reli kwenda mpaka Burundi. Kwa hiyo miradi ipo, miradi ya umeme. Sisi kama mkoa wa Kigoma tulikuwa miongoni mwa ile mikoa ambayo inatumia umeme wa majenereta, lakini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan tunavyozungumza muda huu, na sisi tumeungwa katika gridi ya taifa ili na sisi tupate umeme wenye uhakika, lakini umeme wenye gharama nafuu, umeme ambao utatuwezesha sisi kuwa na uchumi wa viwanda, kwa maana wawekezaji sasa ukiwa na umeme wa uhakika watakuja huku kuanzisha viwanda, vijana wetu watapata ajira, uchumi wetu utakuwa mkubwa zaidi, tutapata maeneo ya kuuza bidhaa zetu za kilimo kama malighafi katika viwanda. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla wake unaona kabisa uchumi wetu sisi kama watu wa Kigoma unaenda kubadilika. Na ukiangalia miaka mitano nyuma ukilinganisha na hivi sasa, tunaona tumepiga hatua, lakini tunaiona mipango ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda mbele kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ni mipango ambayo inaenda kubadilisha mkoa wetu huu wa Kigoma, unaenda kubadilisha Kigoma yetu hii. Tukizungumzia ujenzi wa meli katika ziwa Tanganyika, meli hizi zikikamilika, za abiria, za mizigo, watu wataweza kufanya biashara, tutapata wageni, tutawapokea hapa, watahitaji hoteli, watahitaji chakula, mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa, maisha yetu yatabadilika, uchumi wetu utaongezeka. Hayo ni mambo machache tu ambayo naweza kuyasema, lakini tukija kwenye sekta ya afya, tunaona hapa tayari ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Magharibi inajengwa hapa Kigoma, Kigoma Ujiji. Lakini chuo cha tiba, chuo kishirikishi cha Muhimbili cha sayansi na tiba kinajengwa tayari, fedha zimeshaanza kuja na tayari ujenzi umeanza. Hospitali hizi zikikamilika, sisi tulikuwa kama una mgonjwa wako yuko katika amepata matibabu katika ngazi ya hospitali ya mkoa na anahitajika aende rufaa, tafsiri yake atasafiri kilomita zaidi ya 1000 kwenda Dar es Salaam Muhimbili, au ataenda Bugando Mwanza. Lakini ina maana hospitali ya kanda ya Magharibi ikikamilika, tafsiri yake badala ya kwenda Bugando ama badala ya kwenda Dar es Salaam, tutapata tiba katika mkoa wetu huu wa Kigoma, hapa hapa Kigoma mjini. Sasa haya ni mambo machache ambayo ninaweza nikasema, yapo mengi na ninyi ni mashahidi. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu Waislamu, wema ulipwa kwa wema. Mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametufanyia wema. Katika kipindi cha miaka 4 amefanya mambo makubwa ambayo Kigoma yalikuwa hayajafanyika. Ametujengea barabara za kutuunga sisi na mikoa jirani. Mkoa katika mikoa pekee ambayo ilikuwa haijaunganishwa na lami na mikoa jirani ilikuwa ni pamoja na mkoa wetu wa Kigoma. Lakini Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameingia ndani ya miaka 4 tu, ametuunganisha kwa barabara za lami upande huu wa Tabora, upande huu wa kuelekea Kagera. Amebadilisha ile dhana kwamba ukiwa unaelekea Kigoma basi ndio mwisho wa reli huko kabisa, umechakaa, una vumbi, haufai, mizigo yako imechoka. Kwa hiyo unaona kabisa maisha yetu yanabadilika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo wema wetu tumuonyeshe Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Aliipokea hii nchi katika mazingira ambayo hamna aliyetarajia. Katika mazingira nchi hii ilikuwa inapita katika mazingira magumu, mazingira ya kidunia, magonjwa makubwa makubwa yalikuwa yameandama dunia, sio tu Tanzania. Lakini alipokea hii nchi na mpaka hapa tulipofika, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu akimpa mja wake kazi, anampa na malaika wake wanamfanyia wepesi, anaiona njia. Na ndio hicho kitu kikubwa ambacho tumekiona na tunaendelea kujifunza sisi kama Waislamu. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu waumini wenzangu wa dini ya Kiislamu, ndugu zangu wa Kigoma mjini, tumlipe Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wema mkubwa ambao ametufanyia sisi watu wa Kigoma. Tunapoelekea kwenye uchaguzi, tufanye uchaguzi wa kistaarabu. Tufanye uchaguzi wa kistaarabu. Sisi kama raia wema tuna wajibu wa msingi wa kuchagua viongozi wakati unapofika. Lakini katika utaratibu huo, tafsiri yake kila mmoja ana haki ya kusikiliza wagombea na kufanya maamuzi. Lakini tufanye michakato hiyo tukiwa wamoja kama Watanzania. Uchaguzi huu utaisha, sisi maisha yataendelea. Tusikubali kuleta machafuko, tusikubali kuondoa amani na utulivu katika mji wetu, katika nchi yetu. Tushikamane, tufanye majukumu yetu ya kiraia katika michakato ya uchaguzi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atujalie busara, tuvuke salama. Wakati utakapofika, tumuunge mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumpa kura nyingi, lakini haitotosha kumpa yeye peke yake. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anahitaji timu ya kufanya naye kazi. Hauwezi ukampa mtu gari afu ukamkata miguu, ataendesha vipi hiyo gari? Hauwezi ukampa mtu baiskeli ili aende alafu umemkata miguu, ataiendeshaje? Atainyonga vipi? Kwa hiyo tunapomuunga mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tuna wajibu wa msingi sisi kama watu wa Kigoma tumuunge mkono na timu yake ya wabunge na madiwani, kwa pamoja waende wakafanye kazi. Kazi kubwa imefanyika katika kipindi cha miaka 4. Kazi kubwa imefanyika inayogusa maisha yetu. Kwa hiyo tukiongeza muda, tafsiri yale mambo ambayo tayari yameanza, fedha tayari zimeanza kutoka, tafsiri yake ile miradi inaenda kukamilika na inatunufaisha sisi Watanzania wa Kigoma. Kwa hiyo nawaomba sana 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 ndugu zangu tufanye hivyo. Lakini naomba pia nitumie hadhara hii. Naomba nitumie hadhara hii kuwataarifu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunatarajia siku ya tarehe 14 saa 2 asubuhi katika viwanja vya Katosho, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan atakuwa katika mji wetu huu wa Kigoma. Ndugu zangu Waislamu, ninawaomba wote tuweze kujitokeza kwa wingi wetu. Kila mmoja wetu amwambie jirani yake na jirani yake amwambie jirani yake, ili twende tukamsikilize Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anatuambia nini sisi watu wa Kigoma mjini. Lakini pia tukikusanyika kwa wingi tukaenda kumsikiliza, tukaenda kumuona Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tafsiri yake anajua kwamba watu wa Kigoma kumbe ni watu ambao wana shukrani.
Kwa maana ya yale ambayo tayari yamefanyika na ni makubwa na ni ya kihistoria. Naomba niwaambie kwamba katika mikoa yote ya Tanzania hamna mkoa ambao umepokea fedha nyingi za miradi ya maendeleo kama mkoa wa Kigoma. Sisi mkoa wa Kigoma ndio tunaongoza kwa kuletewa trilioni 11.4 katika miradi ya maendeleo. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa havijafanyika. Ni sawasawa unapokuwa na mtoto darasani ambaye anahitaji uangalizi wa karibu, yeye ndio anapewa zaidi muda. Kwa hiyo na sisi hivyo hivyo tumeletewa fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo mpaka wakati huu. Kwa hiyo tuonyeshe sisi ni watu wa shukrani. Usiposhukuru kwa kidogo, hata kikubwa huwezi kushukuru. Lakini dini yetu ya Kiislamu haitufunzi hivyo. Dini yetu ya Kiislamu inatufunza shukrani. Kwa hiyo naomba nitumie hadhara hii kuendelea kuwaomba tuweze kukusanyika siku hiyo ya tarehe 14 katika viwanja vya Katosho. Si mnafahamu pale inapojengwa bandari kavu Katosho. Tukusanyike pale saa 2 asubuhi, twende tukamsikilize, tukamlaki, tukampokee Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu Waislamu, nimepokea risala hii kutoka kwa viongozi wetu. Sijapata muda bado wa kuipitia, lakini naomba pia nitumie fursa hii kusema kwamba mimi ni mtoto wenu wa Kigoma mjini. Mimi ni mtoto wenu wa Kigoma mjini, na maswala yoyote ikiwemo maswala haya ya dini yetu ya Kiislamu, kwa pamoja, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu aniongoze ili tuweze kushirikiana. Kwa hiyo niseme tu nimeipokea risala hii, nitaipitia, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ninaamini hata yaliyomo ndani ya risala hii tutaweza kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kuyafanya. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa fursa hii, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi niko tayari kushirikiana nanyi ndugu zangu katika masuala mbalimbali ikiwemo ya dini yetu ya Kiislamu, lakini na masuala ya jamii. Tuendelee kushirikiana na mimi niko radhi wakati wowote. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم تسليما كثيرا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد على سيدنا محمد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا من كل ما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. لا تدعنا في هذا المكان ذنبا إلا غفرته.